Katika operation tulizofanya nchi nzima tumebaini kuna magari mabovu, lakini tunatoa elimu kwa madereva wajue haki na wajibu walionao katika kulinda maisha ya watu na mali zao. Moja ya wajibu wa dereva pale anapokuwa barabarani, akigundua chombo cha moto kina dosari, yeye anapaswa kukiegesha pembeni, asiendelee na safari mpaka kitengenezwe, akiwa anatambua kwamba dhamana aliyopewa ya kulinda maisha ya watu na mali zao inalindwa na yeye. Katika baadhi ya maeneo Mbeya tumefanya misako, tukazuia magari yasiendelee na safari. Tumefika Sumbawanga tukafanya misako, tukazuia baadhi ya mabasi yasiendelee na safari. Tumepata ushirikiano kutoka kwa baadhi ya madereva katika maeneo mengine. Mfano, tulivyofika Sumbawanga, dereva wa kampuni ya mabasi ya Luchoro inafanya biashara kati ya Sumbawanga na Mwanza, dereva huyu alitoa ushirikiano mzuri sana kwa kumsaidia tajiri, lakini kujisaidia yeye mwenyewe kuokoa maisha yake. Ile dhana ya udereva wa kujihami ameitimiza ipasavyo kwa kuto kuendesha chombo cha moto ambacho ni kibovu. Ametoka Kigoma na basi la Luchoro, amefika Sumbawanga akabaini gari ile kwenye eneo la steering system lina dosari, steering box inavuja mafuta, kila kitia hydraulic mafuta yanavuja, yakiisha kukata steering na kuwa ngumu. Akaona hii ni hatari, barabara zetu zina kona, kuna milima, kuna miteremko. Akatoa taarifa ili sisi tukague ile gari vyema. Tumeikagua gari vizuri kwa kushirikiana na dereva mwenyewe na msimamizi wa gari ili kuona hii kampuni ya Luchoro, hii gari inatoka Dar es Salaam, Sumbawanga kwenda Mwanza iko salama. Baada ya hapo tumeendelea na misako. Tumefika Katavi, Mpanda, tunaendelea na misako kuhakikisha magari ni mazima. Tunakutana na dereva aliyetoa ushirikiano pale Sumbawanga wa kampuni ya Luchoro. Taarifa anayorejesha kwetu ni kwamba kafukuzwa kazi kwa sababu ya kutoa taarifa kwamba gari hili ni bovu. Hii ni changamoto sana kwa wasafirishaji, na sisi tutaiambia mamlaka ya udhibiti LATRA, tajiri mmiliki wa kampuni ya Luchoro, hatua zichukuliwe dhidi yake, kwa sababu dereva ametoa taarifa kukusaidia wewe tajiri na kampuni yako ili usipate hasara kwa ajali ambayo ingejitokeza, tuokoe maisha ya Watanzania ambao wangeathirika kutokana na ajali ambayo ingejitokeza kwa gari yako. Na bahati nzuri tulivyozuia ile gari, msimamizi wa gari akashirikiana na mafundi, wametafuta spare mpya, wamefunga na gari imerudi barabarani. Huo ni msaada uliotokana na nini? Na dereva kutoa taarifa. Leo hii unamfukuza dereva kazi, unatarajia nini? Maana yake hufai kufanya biashara ya usafirishaji, kwa kuwa huyu mtu anayelinda chombo chako kwa nia njema kabisa, wewe haumthamini. Tutaiandikia mamlaka ya udhibiti LATRA, kampuni hii hatua zichukuliwe dhidi ya mabasi yake, kwa sababu haiwezekani mtu huyu anayelinda chombo chako unakwenda kumfukuza kazi wakati ametimiza wajibu wake ipasavyo. Wewe hutaki kutimiza wajibu wako kulinda maslahi yake, kulinda haki zake. Kwa hiyo haki na wajibu, ili na wewe msafirishaji uwe na haki na wajibu wa msingi uutimize. Wajibu wa msingi ni kuhakikisha unapata ushauri, unautekeleza ushauri, unausimamia ushauri, maisha ya watu na mali zao yalindwe. Kwa hiyo tutatoa taarifa kwa mamlaka ya udhibiti LATRA, hatua zichukuliwe dhidi ya mmiliki yeyote wa chombo cha moto ambaye hata thamini ushauri anaopewa na madereva wake, lakini kumbe anataka kuwa mnyongaji wa Watanzania barabarani. Hatutaridhika na hatuwezi kukubaliana na hilo.